Action.
Hey, what's up guys? Sironka the Lioness hapa, karibu tena to Lioness Say So. Kama kawaida guys, I said I'm gonna bring you amazing stories. I'm gonna bring you inspirational stories, manze. This is my new episode, guys. Hope you guys are good. And today I want to introduce my wonderful guest. Ndacha tu ajiintroduce, si ndio? Kama kawaida, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Steven Ngila.
Oh, naitwa Steven Ngila. Tuambie Steven, unafanyanga kazi gani?
Kazi yangu ni fundi.
Fundi?
Fundi.
We ni fundi wa mijengo, we ni fundi wa nini exactly? Wa mbao?
Kazi yangu ni fundi wa mjengo, fundi wa mbao, Zote.
Zote. Zote. Okay guys, kama kawaida leo unajua there's a reason why kwa nini pastor amekuja hapa. Pia we ni fundi na pia we ni pastor uliniambia. Today we are discussing about parents who have lost their children to suicide. As you can see, my new guest here recently lost his son to suicide. Kwa hivyo tuambie pastor, tuambie kuhusu kijana wako aliyechukua maisha yake.
Wacha niseme ya kwamba hiyo kupoteza mtoto akiwa wa hiyo miaka, Akiwa na miaka 29.
Alikuwa na miaka ngapi? 29, okay. Yeah.
Unasikia uchungu sana kupoteza mtoto akiwa na hiyo miaka, kwa sababu umempeleka shule ukamsomesha, ukampeleka kozi, anapata kozi ya driving, kozi ya mjengo, hiyo makozi yote ako nayo.
Ndio.
Na akifikia mahali ambayo unaweza kumwachilia ajitafutie pesa zake za kujisaidia, ndivyo anaanza mambo mengine ya kuingia kwa vinywaji zile mbaya, kama kuvuta bangi, kuingia kwa kukula mlaa, hiyo mambo yote ndio inachangia watu kupoteza maisha yao wakiwa wa umri mdogo.
Ndio. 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 Sasa nikuulize, okay, huyo kijana wako kuna venye alikuwa anaongea ni kama, yani unajua kuna venye tu mtu akitaka kujiua ama akitaka kuchukua maisha, kuna venye alikuwa anaongea anaonyesha mimi ni kama mimi sitaki kuishi tena. Alikuwa anaonyesha signs, kuna venye alikuwa na behave ama anasema.
Hapana, hajakuwa na saini lolote kama anataka kujiua, lakini hiyo anaweka kwa moyo yake.
Okay. Ndio.
Anaamua atafanya hiyo kazi, hiyo kazi ya kujiua akiwa na hiyo siri.
Ndio.
Akaenda akafanya vile anataka, akanunua dawa na akunywa na akapeleka hospitali na akaendelea huko kwa hospitali akakufa.
So alikunywa dawa sumu.
Sumu.
Sumu ndo ilimmaliza.
Ndio.
Okay, na sasa ni nini kitu ya kwanza ulipoambiwa kijana wako ameenda ama kijana wako amekunywa sumu? Ni nini kitu ya kwanza ilikuja kwa akili yako?
Kitu ya kwanza ambayo ilikuja kwa akili yangu, nilifikiria kwamba hiyo sio kazi ya, sio jambo ya kwanza. Alijaribu mara ya kwanza.
Alikuwa anajaribu kujiua.
Akakunywa sumu, nikampeleka hosi. Hiyo dawa ikatolewa na daktari. Akarudia mara ya pili. Nikampeleka kwa hospitali, hiyo dawa ikatolewa. Akawa sawa.
Ndio.
Lakini hii mara ya tatu ndio alikunywa dawa, alipeleka hospitali, lakini akifika kwa hospitali hajakuwa akiongea.
Ndio. Sasa okay, najua maybe haukukuwa kwa nyumba na yeye ama kitu kama hiyo ama hukukuwa around. Sasa ni jambo ya kwanza gani ilikuja kwa akili yako uliposikia kijana wako wenyewe amekunywa sumu tena?
Wakati niliposikia ya kwamba kijana wangu amesaa kunywa sumu, nilikuwa mbali, nilikuwa kwa kazi Nairobi.
Okay.
Niliambia ndugu yake kwa sababu ndio alikuwa na yeye. Nimwambia hakuna sita. Ikiwa amekunywa sumu, amefanya vile anataka. Lakini kwa side yangu nasema ni asante kwa sababu Mungu aliachilia hiyo jambo ikiwa namna hiyo.
Ndio. Na sasa okay, haiwezi kuwa ni rahisi kwako, kwa mke wako, kwa familia yako. Ni vipi sasa mnafanya ndio hii jambo lisiwakule ndani ya mioyo yenu, msikuwe na hasira ama msikasirike, yani msikuwe na hiyo uchungu ya kwamba mtoto, yani mtu wenyu hayuko. Ni nini mnafanya kama familia?
Kama familia,
Mpatiane nguvu.
Sisi na bibi yangu.
Si unajua watu wamesaa kuokoka wako na ujasiri.
Ndio.
Wako jasiri sana.
Ndio.
Wanajua kwamba kila kitu ambacho kimeshatendeka kimeshatendeka, Mungu ameajilia kiwa namna hiyo.
Ndio. Ndio.
So tulipeana nguvu kupitia kwa neno la Mungu.
Ndio. Oh. Oh. Sasa nikuulize, unaweza kuwa kuna mzazi hapo nje mahali, mzazi mwenye anaweza kuwa ana suspect mtoto wake anataka kujiua, ama tu mtu yoyote ako na tu mpendwa wake anaweza, yani ni kitu gani unaweza waambia watie kwa maanani kama wako na mtu kama huyo, ndio wasikuje kumpoteza kama venye wewe ulipoteza mtoto wako?
Inasema kwamba mzazi ambaye ako na mtoto kwa hiyo miaka akae karibu na yeye kila wakati, akiwa akiongea na yeye, akimwonyesha ile njia anafaa kwenda nayo.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
Ukifanya hivyo atakuwa akiondoa kile kiko kwa akili ya mtoto, ataweka kitu kizuri cha kusaidia huyu mtoto siku zijazo.
Ndio. Ndio.
So ukiwa karibu na mtoto wako, kila kitu kitakuwa sawa.
Okay. Na sasa unajua wewe ni pastor. Wewe ni mtumishi wa Mungu unahubiringi. Hii kupoteza mtoto wako first born huyo kijana imekutingisha imani yako kwa Mungu? Kuna venye unasikia ndani ya roho yako, yani kuna kakitu tu hapo ndani kanasema, ah, mimi hata mimi sijui sasa maybe ume lose faith yako ama bado imani yako iko imesimama tu na nguvu.
Kwa side yangu sijapoteza any faith, kwa sababu najua kwamba kila kitu kimeshatokea, Mungu amesaa kijua kitambo.
Ndio.
So mimi niko na imani. Wakati nisikia kwamba huyo mtoto amekunywa ndawa na aongei, niliambia dada yake, najua kwamba huyo kijana ameshaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata ukiniambia nitafute pesa hizo ni za bure. So nikaambia Mungu, Mungu nipatie imani, na Mungu akanipatia amani.
Ndio. Mkapatiwa amani.
Nikawa sawa.
Uko juu mi naona uko na nguvu, naona hujakonda, naona uko handsome, unaendelea na maisha yako. Unajua mi naweza sema mimi sio mzazi bado, lakini sijui vile naweza react mtoto wangu akajifanya kitu kama hiyo.
Yeah.
Lakini mi naweza taka kuambia endelea na hiyo nguvu, uendelee tu ku ambia Mungu asante. Unajua kwa sababu ya Mungu ni mengi na hatuwezi badilisha. Sasa na ni nini unaweza ambia sasa wale vijana hapo nje kama baba yao waambie, wenye wanataka kujifanya maneno mabaya, wenye wanatumia mihadarati, wanatumia pombe, wanatumia bangi, zile vitu zinasukumanga watu kufikiria kujifanya kujitenda mabaya. Ni nini unaweza ambia hao vijana ukiangalia kamera, waache hizi, unataka kuambia nini kuhusu maisha yao, yaani warekebishe?
Inaweza kuambia kwamba hao watoto hivi hao vijana wa kwa hiyo miaka, naweza kuwaambia kwamba wajiepushe na hizi vitu, kwa sababu wakitumia hizo vitu, wakitumia bangi, wakitumia madawa ya kulevya, wanaweza kuingia kwa hiyo mambo, wanaweza kufanya mambo ambayo sio mazuri mbele ya macho ya Mungu. So inaweza kuwaambia kwamba waachane na hiyo mambo ya kuvuta bangi, kutumia miraa na mambo mengine ambayo hayapendezi Mungu.
Ndio.
So waepukane na hizo vitu.
Na pia unafaa uambie kuhusu hizo vitu venye zina affect wazazi. Wewe kama mzazi venye yani sasa imekuwa affect kwa sababu kijana wako anatumia hizo vitu. Waambie tu inaumiza wazazi.
Naweza ambia kwamba hizo vitu zinaumiza wazazi, kwa sababu huyo mtoto aje kuwa mgonjwa, lakini akakaa dunia kwa sababu ya hii vitu.
Ndio. Ndio.
So wazazi wanafinyiliwa sana kwa hiyo jambo.
Ndio. Ndio.
So naweza kusema kwamba watoto wawe watiifu kwa wazazi, wasikie wazazi wao na wafanye kulingana na neno la Mungu, watii wazazi wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakitii wazazi wao hawataingia katika hiyo mambo.
Ndio. Oh. Okay, mi nimefurahia sana. Si rahisi kukuja kuongelelea kitu kama hiyo. Unajua, na nimefurahia sana umechukua wakati wako, umekuja kukaa chini na mimi, na ninataka kukushukuru sana, nataka kukupongeza kwa sababu naona uko na nguvu. Unajua, naona hii majaribu ulikuwa umepata haijakutingisha sana.
Na pia naweza naomba God aendelee kukupatia nguvu wewe, bibi yako, familia yako, na asante sana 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 kwa kukuja, Pastor.
Asante.
Ndio. So sawa basi, asante.
Mungu akubariki sana.
Hey guys, so this has been another episode of Lioness Say So. Now you guys, you have seen a parent who is in pain. Clearly you can see the pain in his eyes. You can see the pain. You can hear the pain in his voice. That he raised a boy until he was 29 years and the guy just took poison and he died. And you can imagine, really, that's just so painful for any parent. Guys, if you're out there, if you're contemplating to take your own life, if you know somebody who has the tendencies of suicide, please, please, please seek and get them help. Talk about it. Msinyamaze, usinyamazie kitu. Na kama you're out there and you're contemplating suicide, unaona yenyewe life imekuwa hard, like these tough times of during COVID, manze, tafuta usaidizi, seek help, spiritual, psychological, enda kwa daktari kama unahitaji kupatiwa whatever. Lakini I am begging you, do not try anything stupid like that, because we say it is stupid because you are leaving other people to suffer in this world, like your parents, your people. Guys, I'm begging you, man. And if you know anything, if you need my help, like I always say, go to my social media handle. It is Sironka Lioness everywhere. I will seek you. I will seek guidance and counseling for you, and I will get you the help you need. Okay? So guys, this has been a very sensitive topic. Trust me, even I'm doing it, and I'm also like feeling the pain my brother here or my father here is feeling. Thank you so much, guys, for tuning in. Make sure you share, subscribe, comment, and like. And guys, remember, your life is valuable. Your life is precious. And let me trust me, there's so much to live for in this world. So guys, tafadhali jipeni nguvu, jipeni yani just give yourself manze motivation ukae kwa hii dunia, because people need you. Kama kawaida, I have been your host, Sironka the Lioness. This has been Lioness Say So. Until next time, Pastor, asante sana kwa kukuja. Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Ama nipe hug.
Amen.
Nini nataka hug kutoka wewe.
Amen. Thank you. Thank you.
Asante, asante.
Thank you.
Bye.
Bye. Bye. See you.
Bye.
Bye.